Ni kweli ni mahali pa wahalifu, lakini katika gereza la wanawake la Bungoma mambo ni tofauti. Wafungwa katika gereza hilo waliandaliwa sherehe ya kumzawadi mtoto kabla ya kuzaliwa almaarufu baby shower, ya kusherekea wanawake wawili ambao wanatarajia kujifungua. Ni sherehe iliyoandaliwa na naibu inspekta wa polisi kitengo cha wanawake Nancy Odhiambo. Tuweze kupata taarifa hiyo ambayo imeandaliwa na Dishon Amanya.
Ni sherehe iliyosheheni nyimbo za furaha za kuwapongeza wanawake wawili katika gereza la wanawake mjini Bungoma. Madhumuni ya sherehe hiyo, kama anavyodokeza Bi Nancy, ni kutoa dhana ya gereza kuwa sehemu pa mateso.
The aim of hosting this baby shower was to be with the principles of one of our principles of human rights to indicate that prison is not for punishment. And at the same time, we wanted to create the issue of idea that prison life should be similar to that of outside world.
Nancy anaeleza kuwa ni mpango ambao wamefanya kwa mara ya kwanza na wananuia kuandaa hafla kama hizo siku za usoni, huku akieleza kuwa wanataka wafungwa wajawazito kuhisi kuwa salama na kupata furaha kama wanawake wengine kule nje.
The aim was to make them feel loved, feel cared for, because in our institution as a department, we do take care of children from 0 age to 4 years. And the government has clear facilitation for their program in terms of food and as part of their settings.
Aidha, katika suala la usafi wamehakikisha kuwa wametenga sehemu ya kuwatunza watoto na akina mama wajawazito pale gerezani. Kauli yake Nancy ilitiliwa mkazo na Jane Oranga, afisa wa kutetea maslahi ya wafungwa, akiwapongeza wafungwa hawa na uongozi mzima wa gereza la Bungoma.
I just want to appreciate my senior, Madam Nancy, for coming up with such a program, and it has really lifted us up and even has made the self-esteem of our clients to be raised. And we really appreciate, and even we appreciate our stakeholders. We approached them after a short notice, but they really came in and have really helped us to make this day a success.
Wanaotarajia kujifungua wameonyesha furaha yao huku wakisema kuwa dhana yao kuhusu gereza ilikuwa ni tofauti na kuhudumiwa vizuri licha ya kuwa gerezani.
Mimi nimefurahia siku ya leo, yani nimesikia nikaa niko raia. Juu ningekuwa raia hata hakuna mtu angekumbuka kunifanyia hivi.
Maisha ni mazuri humu ndani na pia tunashughulikiwa kama sisi mama wenye tuko na ujauzito, tunashughulikiwa vizuri, kazi hatupewi, tuna relax.
Wengi huchukulia gereza kuwa sehemu pa wahalifu, ila gereza la wanawake la Bungoma limeandaa sherehe ya baby shower kwa wanawake wanaotarajia kujifungua. Dishon Amanya, LookUp TV, kaunti ya Bungoma.
Naam, asante sana Dishon Amanya kwa taarifa hiyo.